Lora, hivi kwa nini uliamua kunisaliti?
Mimi sijakusaliti Hilal.
Ngoja nikuulize, hivi wewe ushawahi hata kunipenda mimi?
Nasoro alinisaidia kusahau maumivu yote ambayo yalikuwa yamesababishwa na wewe.
Kwa nini awe cholo? Ha? Kwa nini awe cholo?
Hilal, hivi unahisi mimi nilikuwa nasikia maumivu kiasi gani? Nilikuwa nakupenda mwanaume ambaye unahisi kuna vitu vya tofauti kabisa ninavifanya nyuma ya mgongo wako. Na ikiwa hivi vitu mimi sivifanyi kabisa, nilikuwa napitia maumivu kiasi gani? Yaani hiyo hata kama ungekuwa ni wewe, ungekifanya tu nilichokifanya.
Hapana. Kama ni mimi nisingeweza kutembea na dada yako hata siku moja.
Nasoro alinisaidia kusahau kila kitu. Alielewa kila ninachokipitia. Alijitahidi sana kuniweka karibu ili niweze kusahau. Mwenyezi Mungu amrehemu huko aliko. Lakini kwa sasa hivi Hilal, mimi ungenisamehe tu mpenzi na tuendelee.
Kala, nimekuja hapa kwa shida moja, nisaidie. Na ninaamini wewe utaweza kunisaidia mimi.
Bila shaka.
Sasa bwana, ninachotaka, unajua kuna nyumba ya kwetu ile ya kifahari. Nataka unisaidie kuwatafuta madalali wa haraka haraka niweze kuiuza.
Aha.
Na endapo kama nitapata kuiuza kwa haraka kabisa, basi kuna kitu ambacho nitakuzawadia wewe.
Oh. Hebu sikiza kwambia. Unajua wewe Hilali bwana. Unaanzaje kutafuta madalali? Mimi mwenyewe dalali unaoniona mimi hapa dalali. Mteja anapatikana. Sio dalali tu, mimi nakutafutia. Unasikia? Mimi nakutafutia wewe mteja wa kuuza kabisa ile nyumba, kununua kabisa ile nyumba.
Sikiliza. Kama utakuwa na uwezo wa kuniletea huyo mteja, basi mimi niko tayari hata sasa hivi.
Usijali. Kaka usijali. Kwanza blaza, mimi nashukuru. Cha kwanza nashukuru kwa kuniamini, kwa kunipa hii nafasi ambayo sijawahi kupewa na mtu yeyote. Wewe umenipa hii nafasi. Kikweli yani sijui nisemeje, na furaha. Unaona vizuri eh?
Sikiliza.
Mteja kapatikana.
Sikiliza Salah. Nakupa masaa 3.
Mengi hayo masaa 3 yote ya nini hayo? Kupoteza muda.
Basi fanya kazi iwe kazi.
Nipe ndani ya nusu saa. Mteja anapatikana. Alafu hutaamini.
Tumemalizana. Tumemalizana.
Mimi najua bosi wangu huna baya. Huna baya. Wewe ndio tajiri kwenye kisiwa hiki, mzee Shafti ndio mtu aliyekuwa na mali. Na mali inabidi zitumiwe. Na watumiaji ndio sisi. Ha? Sisi ndio watumiaji wenyewe. Kwa hiyo mteja kapatikana. Umeona vizuri bwana Hilali. Wewe wala usiwe tena, kwanza umechelewa. Wewe ilibidi mimi uniite huko huko uniambia Salah njoo na mteja wa nyumba.
Jitahidi huyo mtu apatikane kwa haraka.
Sawa. Haina shida bosi wangu. Kapatikana huyo. Kapatikana. Ah, nani Saha? Hebu lete kahawa. Bwana subiri basi upate kahawa. Hauna haraka sana ndugu yangu.
Kuna safari natakiwa niende, kwa hiyo ni lazima niende kwa muda maalum.
Basi wewe sawa. Acha mimi niweke vitu sawa hapa ndani. Tumtafute yule mteja. Unaona vizuri? Tumtafute. Bwana, shukrani sana bwana.
Karibu. Unafanya nini kwenye friji sasa hivi?
Nina njaa.
Una njaa? Sasa hivi saa 8 usiku unasikia njaa?
Si tumekula usiku jamani.
Hebu nisikilize. Mimi nimekaa ndani naona sielewi tu, tumbo humu ndani utasema mna vigae hivi vinazunguka. Nikaona wewe sije nikafa. Na njaa kweli kweli, hebu shika kanipikie. Nifanyie hata supu.
Supu jamani sasa hivi kweli jamani kadi saa 8 hii inapika kama nawapikia wanga.
Kamata basi. Hebu shika. Nimekwambia nina njaa.
Hata kama una njaa ni njaa design gani hiyo jamani? Eh? Njaa gani hiyo saizi? Kadi. Yaani usingenipa. Nisingekuchemshia hii supu.
Kwa hiyo wewe mwenyewe una njaa. Sasa ulipokuwa unajitia wazimu hapo.
Umewahi kidogo tu ungechelewa, ungenikuta mimi ndo niko kwenye friji. Nitakuwa spiki sasa supu yenyewe.
Shika basi malizie.
Ndio nipe.
Mbona mimi nina njaa afu na wewe mwenyewe unakatakata hapo.
Sasa mimi si mwanamke, bora wewe mwanaume unashindwa kujikaza.
Basi kapike supu tule.
Ila mwenyewe nilikuwa nasikia njaa.
Kumbe na wewe mwenyewe pia una njaa.
Si Mungu anakupa wa kufanana naye au?
Kwa hiyo wewe umefanana na mimi. Niende.
Mcheza kidogo ungekuwahi.
Naifahamu hii sehemu.
Nataka muondoke sasa hivi haraka iwezekanavyo.
Hii ni dhohari, dhohari. Mama we, mama we.
Odi nyumba hii.
Karibu. Karibu Peter.
Odi tena.
Oh, shemegi.
Nimechoka. Mabasi yani hii nyumba yenu mpya hapana. Mimi nitakuwa sasa hivi siji. Bora tu mngebaki Matemwe.
Pole pole. Karibu shemegi.
Ah, huku hatari. Hii kuzuri.
Karibu kula.
Ndio kila siku wenyewe mnakura nyue. Hii birika mpya hii.
Kila kitu kipya hapo.
Naona ni mko kwenye kuvizindua. Mwamvua yuko wapi?
Yupo ndani.
Hebu nitie. Maana yake huko nilipotoka na ujumbe wake mrefu sana. Aje tu hapa.
Mwamvua. Mwamvu.
Mume wangu.
Njoo kuna mgeni.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam. Utakiwi kusema mgeni. Huyu hapa ni msanii, mwanamuziki, superstar, kioo cha jamii.
Ay, nimekuja hapa shoga yangu. Na habari zangu nzito nitakazosikilize kwa umakini.
Unajua mpenzi, mimi nina malengo yangu. Natamani nije kuwa nijenge nyumba yangu, niwe naishi, lakini natamani kujenga nyumba mbili, yaani nyumba yangu ya kwetu pamoja na nyumba ya watoto.
Ni wazo zuri hilo unaloliongea, ila mbona naona kama mawazo yangu na yako yanaendana?
Na wewe natamani pia kuwa na nyumba, kwa hiyo tutakuwa na nyumba nne. Hiyo itakuwa nzuri sana, lakini mbali na kutamani kujenga, kutamani kuwa na usafiri, hayo ni mawazo ya kike. Yaani ni mwanamke ndo anaweza akawaza mawazo yake akaishia hapo, lakini kama mwanaume unaweza kuwa unawaza biashara, unawaza labda kusafiri kufanya biashara nje, unaweza ukawa unatamani uwe mfanya biashara mkubwa, unaweza ukawa unatamani hata kuwa bilionea. Hauwezi kutamani vitu kama hivyo.
Mimi ndoto zangu ni yani niwe na wewe, tuzae watoto, tujenge nyumba, tuwe na maisha mazuri, Si ndio? Tuwe tunakula chakula kizuri, ndo ndoto zangu.
Hiyo ni sawa, lakini sasa kwenye mawazo pia nakazia mawazo ya mwanaume. Yaani ili familia iende, ili watoto wale waishi, wapate huduma zao zote za msingi, maradhi, mavazi, elimu, makazi. Tumesema kwamba tunatamani kuwa na nyumba, hilo halina shida. Lakini lazima pia tuwatengenezee watoto future. Kwa hiyo kwa mfano mimi natamani kuwa mfanyabiashara wa vitenge. Natamani sana kuuza vitenge. Ndio natoa vitenge huko bara naleta hapa kisiwani. Wewe mwenzangu unawaza nini?
Mimi nafikiria mawazo yangu ndo yale yale. Niwe na wewe, tuwe na nyumba nzuri, tuishi maisha mazuri, labda tukatembee sehemu za tofauti tofauti ambazo hatujawahi kwenda. Zaidi ya hapo hamna bwana, ni mawazo yangu ndo yale yale.
Ah, ni sawa, ni sawa, ni kweli. Sasa hapo tutakuwa hatuwezi kuzalisha pesa vizuri Hilary, kwa sababu ina maana tutakuwa tunashinda dukani kwa ajili ya biashara moja. Siku hizi mwanaume anatafuta na mwanamke pia anatafuta. So tell me your future. Huwezi jua baby, naweza nikakusurprise.
Hapana, hamna kitu kama hicho. Lakini mimi nahisi mbona kama unanidadisi baadhi ya vitu hivi.
Hapana, hapana kabisa. Na utanisamehe kama utakuwa umenifikiria tofauti. Basi tuachane nayo. Mimi hapa ninawaza tuwe na watoto wetu. Sawa. Wewe unataka watoto wangapi?
Mimi naona kama hilo sio la msingi. Mimi naona sasa hivi mdogo wangu ni wakati wa wewe kupambania kipaji chako. Unajua wewe ni msanii mzuri sana. Au sio mume wangu?
Sasa.
Sasa umesikia? Shemeji yako amekutafutia sponsor mzungu. Unajua atakufikisha mbali wewe? Unajua mimi namuona mbali, unajua msanii mkubwa.
Sasa tena huyo mzungu yuko tayari kujitolea hata kumvisha kwa masuala ya video, kumpeleka studio, yani kila kitu kiko sawa.
Bana, hebu achana na mambo ya muziki pembeni. Leo nimekuja nina shida yangu, dada yangu nataka unisaidie. Nina shida yangu haswa nataka unisaidie.
La msingi ni hili la kutimiza ndoto zako. Alafu kitu kingine ana nini, ana nini ile inaitwaje? Voko. Ana sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Ya pili, ya tatu, hadi ya
Ile ndo nzuri. Hivi alishia wapi?
Naona nilokuja nalo, ngoja niondoke nalo kwa hivi.
Mwanamuziki, msanii,
superstar.
kioo cha jamii.
Ulikuwa unafanya ndani?
Nilikuwa nataka kukanga mayai, hatuwezi kula hivi kavu kavu.
Sasa tufidie basi nafasi yake, nipe mstari kidogo.
Tuheshimiane.
Yaishi.
Rafiki yangu, unajua nashindwa kuelewa eh? Nina mwanaume ambaye ninampenda. Anaitwa Feisal. Yaani Feisal ni mtu ambaye tunaonana leo, kesho hatuonani. Ukimpigia simu unampata, ukimpigia simu umpati. Yaani nimekuwa kama mimi ndo na force, unaelewa? Yaani mara nimwambie Feisal tuonane, mara hataki, mara Feisal uko wapi? Yaani ananikwepa kwepa, sijui unajua eh? Lakini kuna huyu Derrick, huyu ushamjua? Ya huyu
Msula tuko naye darasani.
mwanafunzi mpya ndio. Yule kaka unajua ananipenda. Na yule kaka ni ananiendea mbio. Ameniomba rafiki, nimemkatalia. Yaani kila anavyofanya kaka watu namkatalia na hakomi.
Hivi unajua shogangu na fail sana.
Nafeli nini sasa?
Wewe uone hapo unachokosea kitu gani? Eh?
Lakini mimi nimekuambia unishauri, sijakwambia unilaumu.
Yaani unajua Flora, cha kwanza unatakiwa unishukuru. Unatakiwa unishukuru kwa sababu Si kazi rahisi yule mheshimiwa kuachana na yule kidampa wake akaamua kuwa na wewe.
Mimi siwezi kukushukuru kwa sababu ulikuwa ukifanya moja ya majukumu yako.
Majukumu ndo hata asante.
Hey.
Yaani mimi kukusababisha wewe urudiane na mtu unampenda, unashindwa kunipa asante?
Hii ni dhohari, dhohari. Mama we, mama we.
Salah, labda tu nikwambie hongera kwa kuweza kukamilisha kazi. Lakini kukwambia neno asante ikiwa ulikuwa uko kwenye sehemu ya majukumu yako, hiyo kwangu mimi itakuwa ngumu kiukweli. Hivi Salah, unahisi mimi siumii? Unahisi mimi jamii inanichukuliaje? Nilikuwa na mahusiano na mdogo mtu na sasa hivi napambania penzi kwa kaka yake. Tena mbaya zaidi baada ya mdogo mtu kufariki. Lakini inabidi niyabebe kwa sababu ni moja ya majukumu yangu. Na hapo ndo unakamilika ule msemo wahenga waliosema kwamba tembo hawezi kushindwa na mkonga wake.
Mkonga wake. Ukiachana hilo, kitu cha kuzingatia, usijisahau sana kwa yule jamaa, kwa sababu hata hivyo bado yeye hakuamini. Hakuamini kabisa kabisa.
Haya, hamna shida. Kwa sababu mimi ni mwanamke. Na kuna watu wanasema hakunaga mkate mgumu mbele ya chai.
Hapo kwenye ushauri ndo nilipokuwa napataka. Sasa nikwambie, huyo Deriki, Feisal wewe wote deal nao. Yaani ikiwezekana tembea nao wote. Alafu mwenye kisu kikali ndo watakula nyama. Mshindi atatangazwa kanisani au msikitini. Huko shoga yangu.
Basi nisikilize. Sasa cha kufanya hapa, niende kumshawishi Derek. Maana nilivyomfanyia
Session nzima nimekuona huko sawa, unaonekana huko sawa, sijajua ni kitu gani kinakusumbua.
nipo sawa. Hata kama nisingekuwa sawa, ningemwambia mtu ambaye anaweza kunisaidia, so that siwezi kunisaidia. Endelea na mambo yako bana, sitaki.
Sawa.
Mimi ndo ni kichau kaka. Pokea basi japo kidogo. Fazila, tulia. Tulia. Kuwa sawa. Na sitakuwa nitaki tena. Je, niende nikamshawishi.
Kwani utakujishusha kama hivyo? Atakufuata mwenyewe. Maza alikuwa anakusumbua, hawezi kukata tamaa. Mtoto mzuri shoga yangu ai. Unaota kweli yani.
Mimi mzuri lazima anikubali. Mbona nahisi kama kashaanza kukata tamaa.
Ah bana tulia bwana, tutashusha brand wewe tulia shoga yangu atatufuata.
Shaanza.
Mimi ni mtoto wa kike bwana. Na si unajua kama wanawake always tumewazidi akili wanaume.
Sasa hayo majigambo. Hayo majigambo. Kumbuka kabisa, ukumbuke. Hayo majigambo yako bila mimi kupambana, bila mimi kumenyeka, usingeweza kuyafanya. Sema hata hivyo inabidi nikupe hongera kwa sababu unajua hukuniangusha. Kila sehemu ambazo mimi napita kutega mitego yangu, unapita mule mule. Kwa hiyo hukuniangusha. Hongera.
Usijali, siwezi kukuangusha kabisa. Siwezi kuzama kwenye penzi kama nilivyozama kwa Cholo. Pale nilizama sana.
Hicho ndio ninachokitaka. Hicho ndicho ninachokitaka, ndio maana nikakwambiaje, usijisahau kama ulivyojisahau mwanzoni kwa Cholo. Usizame.
Nimekuelewa.
Ukizama utaharibu kazi. Unaona vizuri?
Yataka moyo ila hakuna jinsi.
Ndio inabidi ujikaze, hakuna namna. Ndio kazi zetu ni ngumu. Mimi nilikuwa navua. Imenibidi niingie tu baharini nivue. Nimeriski maisha yangu kuingia baharini navua, lakini sio mvuvi. Imenibidi tu nivue. Sio, umeelewa vizuri?
Wanawake wanakukataa kwa sababu wewe mvuvi.
Wanawake wananikataa, wanajua mimi mvuvi. Lakini kumbe nina kazi yangu nzuri tu. Ndio hivyo, sio kazi yangu kuvua, lakini imenibidi nivue. Mtu akiniona hivi, sasa mimi mvuvi.
Lakini sio mvuvi.
Sasa hebu tuachane na hizo mada. Vipi kuhusu rafiki yako Fadhila? Ana mahusiano kwa sasa?
Fadhila, hivi unahisi msichana mzuri kama wewe atakosa mahusiano? Changamoto iliyopo kwenye haya mahusiano sasa.
Ah, kwa rafiki yangu asipoteze matumaini kwake.
Ah, sio rafiki yako tu. Hata wewe kama unamtaka usipoteze matumaini. Kikubwa kumfurahisha yeye na kuwafurahisha wenza wake kama sisi.
Wewe tena.
Ehe, vipi? Unaenda kantini leo?
Ah, wewe tangulia. Tena tutakutana.
Thank you.
Au unasema?
Bye.
Niambie wewe ulikuwa unataka kusema nini?
Kwa nini sasa unaniongelesha hivyo? Kwani mimi na wewe ni maadui?
Ukijisikia kunaongelesha, unaongelesha, usipojisikia unaongelesha.
Naona sijakuja muda sahihi. Unaonekana leo huna mood kabisa ya kuongea na mimi. Basi acha niondoke. Next time nikija maybe tutaongea vizuri. Mimi naenda.
Hivi unajua kwenye akili yangu bado wewe upo. Hivi unajua kwenye akili yangu bado wewe upo.
Feisal, Feisal, tupo nje ya muda. Umeomba majukumu ambayo yanaelekea kukushinda. Muda umeisha, muda umeisha.
Haukuwa na haja ya kunifuata mpaka huku. Ningekamilisha tu.
Tunahitaji kafara, kafara ya damu, damu kwa damu.
Nini?
Muda umeisha, muda umeisha, muda umeisha, muda umeisha, muda umeisha, muda umeisha, muda umeisha.
Nikianza kukuhadisia mzee shoga yangu ni story ndefu.
Ngoja kwanza niweke chakula. Unipe umbea.
Hey. Nikwambie. Nisikutane na yule rafiki yake yule mtu anayekutaka. Kuna sehemu tukaenda kuongea, tulikaa chocho pekee tu wawili tu shoga yangu. Kanipa mastori, yani kanipigisha story, yani mpaka mwenyewe nimeenjoy. Toka hapo mzee baba story wekundu wa Msimbazi. Ha!
Wewe ushampenda.
We naye, hebu acha umbea huko. Umejuaje?
Si the way unajichekesha chekesha hapo, unavyohadisia unahadisia kimapozi, umeenjoy kitu gani kama hujampenda?
Hey, sasa wewe shoga yangu. Kwa hiyo bahati ya wanaume unayo peke yako. Si wengine? Aka mwenzangu nyota imeniwakia mie.
Basi naambia umenata kwa Mr. Tolu mnyama.
Na usemi.
Tunaomba njia.
Hakuna njia.
Mtaturuhusu tupite au tutumie nguvu ya ziada?
Nimesema hakuna njia.